Nawaambia watu wa Kiambu, asanteni sana kwa ushirika wenu, kwa urafiki wenu na vile tunafanya kazi kwa pamoja. Wakati tulipangana na nyinyi, mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba kura zenu na baraka zenu za maombi ndio itatufanya tubadilishe Kiambu na tubadilishe Kenya. Na nimewarai ya kwamba nchi ama kaunti haibadilishwi kwa maneno, inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na mimi niliwaeleza, tunaelewana? Niliwaeleza kuna mambo lazima tubadilishe katika taifa letu la Kenya. Wakati tulisema bottom up, haikukuwa slogan, ilikuwa ni mpango. Tuliwaambia kina mama wetu ya kwamba pale wanafanya biashara, tutawapangia mahali pazuri pa kufanya biashara, mahali kuna stima, kuna maji, kuna usafi, kuna cold room, kuna storage. Leo mimi nafurahi Kiambu. Kiambu ndio kaunti nambari 1 mahali tumejenga masoko mingi sana Kenya. Hapa Kiambu tunajenga soko 29. 26 of them karibu tunazimaliza. Na mimi nitarudi hapa Kiambu. Kazi yangu sasa kuanzia mwezi wa 6 ni kuja kufungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama. Wakati tutakuwa tunafungua soko, pia tutakuja na stock ya kina mama kufanya pale ndani ya hiyo soko.